Lakini haya yote kwa Mwenyezi Mungu ni mambo madogo sana. Sasa sitaki hizo habari. Alafu kuna maneno ambayo unayasambaza sana katika kijiji hiki kwamba mimi nimekutolea barua, mimi na wewe ni wapenzi, eh? Aisha, kwa nini? Kumbuka mimi ni mtu wa aina gani kwenye hichi kijiji? Aisha, mimi ni mfano wa kuigwa kwenye hichi kijiji. Mimi nipo kwa ajili ya kulingania dini ya Allah. Alafu watu wakija wakisikia hizi habari inakuwaje? Wataniona mimi ni mtu wa aina gani? Aisha, naomba uache mara moja unachokifanya. Mimi sipendi. Sasa kama hapa kilichokuleta ni hicho, naomba uondoke tafadhali. Ondoka Aisha. Sitaki kukuona na sitaki urudi tena hapa.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu.
Habari yako bwana Eli?
Habari zangu ni salama tu. Karibu tuongee.
Nimekuja kwako na jambo nataka unisaidie ili niweze kutatua shida yangu. Nimefika tu nyumbani, nimepewa taarifa ya kuwa kwamba mdogo wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na kaka baada ya kufuatilia akakutana njiani na Pasero. Huyo Pasero akamwambia mdogo wetu wa mwisho ambaye ni Swaumu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hii imekaaje? Na inaleta tafsiri gani? Maana akili yangu haiko sawa kabisa. Naomba msaada juu ya hili. Na mimi kwenye chama chetu sijawahi kutoa kafara.
Ah, Aisha kipenzi changu, bora nimekuona, maana nimehangaika sana. Huu mzigo naona hapa ni zawadi zako, nimetembea nao saizi nakaribia wiki na zaidi, ila sikuone kipenzi changu. Afu kuna vitu vya samani vingi sana humu, ndio maana hata kuweka nyumbani naogopa, kwa sababu pale nyumbani hapaeleweki. Unaweza kuta nikiweka pale wakanifanya, ndio maana natembea nao muda wote. Na hapa natembea nao, nikiona watu wengi spiti wanaweza kanikaba humu, vitu vinanukia, yaani vitu vya samani vingi sana. Yaani sijui hata nikueleze vipi ili unielewe. Ila kikubwa zaidi hapa nachotaka kukuambia kwamba huu mzigo huwezi kuulamba kwa sababu haujakamilika. Na mimi ni mtu mkubwa sana, siwezi kukuleta zawadi nusu nusu, nitaonekana kama mbabaifu. Mtoto mrembo kama wewe, mtoto beauty, mtoto smart, eh? Inabidi nikupe mzigo wako wote umekamilika. Nikileta nusu nusu hivi si vizuri. Na hisi hapa kama kesho nitakuwa na ratiba ya kwenda tena mjini kwa sababu yako, ili nijazie vitu nikuletee kipenzi changu, eh?
Zola, sababu iliyofanya Swaumu apotee sio kafara kutoka kwako, bali Mchugune ameamua kumchukua, na dhumuni la kumchukua ili aende kulinda mkoba wa Zubeda ambao alikuwa anaumiliki mjukuu wa Chilumba. Swali la kujiuliza, kwa nini ndugu yako Mchugune amchukue Swaumu wakati wapo watu wengine ambao wangeweza kuulisi ule mkoba? Jibu ni kwamba Swaumu nyie sio ndugu yenu. Swaumu na Zubeda wamechangia baba. Yaani namaanisha Swaumu ni mtoto wa nje wa Mchugune. Ndio maana Mchugune imekuwa rahisi kumchukua Swaumu kwa sababu ni damu yake, ili aweze akaulinde ule mkoba.
Kwa sasa hivi naenda msikitini. Ningependa baadaye uje ili niweze kukusaidia mumpate mdogo wenu.
Paselo, hivi unajua wewe ndo chanzo moja wapo mimi Mwalusamba kunikataa? Sasa sikia. Siku nyingine ukiona napita, nipitie mbali kabisa. Kwa maana trip hii nitakuitia mwizi ili wakuue kabisa. Maana king'ang'anizi usikii.
Mungu kweli wa ajabu sana. Itio nitakuitia mwizi. Hivi kwa mfano twende sehemu aite mwizi afu mimi nitulie. Nani anataka mwizi kama sio yeye? Kwa sababu mimi watu wakija wakiniangalia watasema mtoto watu huyu mstaarabu mwembamba eh. Yeye mtu mnene hivi. Wajua kabisa huyu ndo mwizi. Huyu anatafuta kifo huyu. Afu eti oh Mwalusamba. Mwalusamba mwenyewe kwani yeye mtu mwenyewe eleweki, mdote na makanzu makanzu na yeye. Atampa nini? Mungu wangu yeye. Sasa Aisha sasa namuona kabisa kaisha anza kunikazia. Ila wewe saizi hata kwa nguvu za giza wewe lazima nikulambe tu. Maana nikosa kukulamba wewe, nitanika mizaifu.
Dada, kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani tena mdogo wangu ya ndoa?
Mwingi alikuja hapa. Nilikuwa zangu ndani nafanya usafi, mara kidogo nasikia hodi, natoka nje namkuta yeye. Mada alokuja nayo eti ananiomba msamaha turudiane. Amekuja hapa ameongea maneno mengi sana, anataka turudiane. Kiukweli mimi nilimkatalia, sijamkubalia hata kidogo.
Kwa kweli hata mimi nisingekubali, kutokana amekashifu sana familia yetu. Kwa hiyo mimi nakushauri mdogo wangu, yaani usimkubalie kwa chochote kile atakachokuambia.
Safari hii tena akija nitamwitia hata mwizi.
Ni kweli mdogo wangu unachokiongea, tunatakiwa tusimame kama familia kwa sababu katukashifu sana.
Sawa dada.
Sheikh Mwalusamba, mimi nina shida na wewe. Unaongea na Sheikh Hingo. Nimekuja hapa nataka kuongea na wewe, lakini nilipowaulizia majirani hapa wamenielekeza, lakini hapa nilipofika sasa sina pa kwenda, maana sijui kushoto wala kulia, ila nipo sehemu moja, kuna mti mmoja umeanguka hapa. Wa majirani, kuna mmoja aliyopita hapa ameniambia kwamba hapa ni kuna maeneo ya kina Makwendo. Kwa hiyo nakusubiri hapa uje.
Vyovyote huwezi kunikumbuka. Na kwa sasa haina haja ya kujiuliza maswali mengi wakati mtu akujibu maswali yako nipo hapa mbele yako. Naomba nifate.
Asalamu alaikum.
Sheikh Mwalusamba, mimi najua umekuja katika kijiji hiki kwa lengo moja tu la kufundisha dini. Cha pili, wewe ni mgeni katika kijiji hiki. Sasa naona unataka kupindua sheria za kijiji chetu, jambo ambalo wewe ukuja nalo hilo. Sasa nakutahadharisha, hebu fuatilia mambo ya dini, ambayo mengine yaache.
Bwana Kingo, ulivyonipigia simu nilihisi wewe sio mtu mzuri, lakini baada ya kufika hapa ndio nimethibitisha ama hakika wewe sio mtu mzuri hata kidogo.
Mimi sio mtu mzuri, na kweli mimi sio mtu mzuri. Sasa nakwambia, chagua moja katika haya mawili ili uendelee kushiriki kijiji hiki. Cha kwanza, unifuate mimi au urudi kwenye masuala ya dini. Vinginevyo leo nimekuja kama sukari hapa leo, lakini siku nyingine nikija hapa nitakuja kama shubiri iliyopikwa jikoni siku 7.
Jina lako halisi unaitwa MK. Toka utoke mjini una miaka 5. Lakini wewe unajua umetoka jana tu. Na ndio maana ulipomuona mjomba wako ulimshangaa sana, kwa kuwa ulimwacha akiwa mdogo sana. Umemwacha akiwa na miaka 9 na mpaka sasa ana miaka 14. Lakini pia unajiuliza dada yako yuko wapi na mjomba wako Zubeda yupo wapi? Usichokijua kwamba hao wote wewe ndio umewapoteza kwa mikono yako. Lakini ipo njia ya kumsaidia Zubeda. Kwa Kwa maana tukimpata Zubeda itakuwa rahisi sana kumpata pia na dada yako. Kwa sasa nitakupa dawa ambayo utaifunga mkononi. Hiyo dawa itakusaidia kumuona mjomba wako na kuongea naye. Lakini pia kingine, hakikisha mjomba wako Zubeda asiongee na wale wageni, kwa maana akiongea nao itatuletea shida katika kumrudisha dada yako.
Mtaalamu, jina lako sikufahamu, naomba nikuite Mtaalamu Kikoti. Mtaalamu Kikoti, kama utanisaidia nitashukuru sana, kama nitaweza kumuona dada yangu pamoja na mjomba wangu Zubeda. Lakini naomba nikuahidi zawadi kama utaweza kufanikisha hilo jambo. Mimi ni mtoka mjini na toka nifike hapa nimekuona una kakoti kamoja hako hako na kanatoa harufu sana. Na kuahidi nitanunua koti mpya na kukuletea. Lakini nikikuangalia vizuri kuna swala la ndevu, ndevu zako hazina square kabisa. Kule mjini kuna jamaa anaitwa Nyamba Kidi Chiziengo. Na kisha nikikupeleka kwa yule jamaa, hizo ndevu lazima atazinyoa vizuri kabisa na utabaki kuwa smart mganga Kikoti.
Nafanya yote haya sitarajii kupata malipo, na nakusaidia kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi.
Mtaalamu Kikoti, lakini umesema kwamba nitakapotoka hapa ukinipa hiyo dawa yako nikifika nyumbani nitamkuta mjomba wangu Zubeda. Hivi ni kweli?
Ni kweli, lazima umuone na utaongea naye kabisa.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu we, kibuyu we.
Habari za utokako? Mbona umefunga mlango? Maana unisikia sana nachokwambia. Unataka nikwambie nini ili unielewe? Unataka kuona upande wangu wa pili? Unatakiwa kuelewa mara moja tu na ufanyie kazi.
Mimi naona bora niondoke nikaishi peke yangu, labda nitapata furaha moyo huko. Umefanikiwa kwa ulichokifanya sasa. Na mimi nahisi kwa huyu mwanamume wapo wengi wanaomtaka, ila wanashindwa tu kusema, na wanaamua kunichafua mimi ili wao wampate kirahisi.
Kijana wangu, kumbuka nilikuahidi nitakubadilisha hayo mavazi ili kazi yetu iwe nyepesi. Inabidi uwe hivyo. Sasa basi, kumbuka sana masharti niliyokupa. Usifanye vitendo vya ajabu, maana ukifanya hivyo tu utapata adhabu usiyoitarajia. Unielewa? Sasa unatakiwa kuwa hivyo na watu wakuchukulia hivyo hivyo, lakini tuna agenda yetu ya kusha zoezi letu linakamilika. Aya, nakutakia kazi njema.
Hakuna anayemtaka mwanaume wako, ila wewe unaforce mapenzi kwa mtu asiyekupenda.
Sawa, Mimi naondoka na kuachia sasa ili ufaidi, kwa maana wewe si unajua sana mapenzi. Nilijua watu wengi sana wanamtaka, ama kweli kikulacho kimo mongoni mwako. Kwa huyu mwanamume nitafanya kila njia kwa gharama yoyote, na kwa wanaotaka kunipindua mimi nitawapoteza ili nifanikiwe jambo langu.
Wandema, mambo vipi? Mwanamke mzuri mwenye urembo wa twiga.
Mimi twiga?
Wandema, wewe ni nembo ya taifa, na hata kwenye hifadhi zetu na wewe umo, hata kwenye ndege zetu kiani kabisa pia yupo. Unafaa kabisa kuwa misi wa kijiji chetu. Uko vizuri sana.
Asante kwa maneno yako. Haya, niambie. Mbona mapema sana kunifahamu? Kwani unaishi wapi na unatokea wapi?
Wandema, mimi nakufahamu sana, na kwenye hiki kijiji mimi ni mwenyeji wa hapa, ila nilitoka kidogo, kwa sasa nimerudi nyumbani. Nilivyokuona moyo wangu umefanya paa, nimeona bora nikwambie ukweli kwa nakupenda sana. Ingekuwa vizuri kama ningekuita Mrs. Kikululu, maana wewe ni mwanamke mzuri sana.
Alafu wewe, mimi nilijua na mambo ya maana, kumbe unaongelea kuhusu uchafu wako. Sikia nikwambie, sio kila unayemuona anafikiria upuzi wako. Sawa kaka? Sikia, usije ukarudia tena hayo maneno. Utakaponiona mahali popote, usije ukaniambia kuhusu ujinga wako. Tena naomba ukome. Unaona na sura ya mapenzi? Kwa akili zako unafikiri mimi naanza kuhusu mapenzi kwa sasa? Wewe kaka koma, mimi sio mara ya mwezio. Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbovu. Kama biashara ukosa soko, mpumbavu wa akili wewe.
Unajua kwa sababu gani ndege anaacha kutoa mti mbichi na akatoa mti mkavu? Unajua maana yake?
Ni kwa sababu ameupenda ule mti na ndio maana amelizika nao. Wewe usemi wako unamaanisha nini?
Basi sawa. Mimi nimelizika kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, na ningefurahi sana kama ningeweza kuwa na mwanamke bomba kama wewe.
Basi sawa. Naomba njoo nikumbatie hata kidogo tu. Mpumbavu wa akili wewe.
Wewe una sura hii ya mapenzi? Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbovu. Kama biashara iliyokosa soko. Mjinga.
Haina shida. Hofu la mpenzi aliumi. Jessica amua kunipiga kibao. Haina shida. Nitajua nifanye nini ili niweze kumpata mtoto mzuri kama huyu.
Kijana wangu huyu kumpa masharti yote yale, lakini bado anafanya upuuzi. Ama kweli kunguru hafugiki. Sasa nitampa adhabu ili awe makini na ajue kosa lake.
Ndugu yangu Paselo, tumefika hapa kuanzia saa 7 mpaka sasa hivi saa 8 kwa subiri hao watu wako. Mpaka sasa hivi bado hawajafika. Mimi njaa inaniuma. Kama vipi twende nyumbani tukasonge kwanza ugali, alafu tutakuja kuwasubiri hao watu wako.
Ndugu yangu Papenye, wewe mtoto wa kiume, usindekeze sana kula. Kuna jela. Wewe tukae hapa tuvute subira. Watakuja na tumaini hilo. Saizi saa 8 hii, kwa lazima waje. Kwa ndugu yangu nakuomba tusubirie. Kula tutaenda kula.
Sawa.
Kwanza yule pale anakuja. Alafu mbona kama anakuja peke yake yule?
Anaonekana ni mtiifu.
Vipi, mbona moja peke yako? Mgonjwa yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Kwa hiyo mgonjwa umemwacha nyumbani, umekuja wewe. Kwa maana nikutibie wewe.
Hapana.
Kumbe ule usemi nilosema pale jana ulikuwa ni wa kweli. Kwamba wapambe mkipata jambo mnakuwa mpo juu kuliko mwenye jambo lake. Hasa umekuja wewe, nikupe dawa wewe.
Hapana, ni mdogo wangu anaumwa.
Hapo. Papenye. Mzee hapa kazingua.
Tatizo la wanakuja kama mazombi.